Idadi ya Wakenya wanaohitaji msaada wa chakula imepanda hadi milioni 6 katika jumla ya kaunti 14. Hilo limetangazwa leo katika hafla ya uzinduzi wa kamati ya kitaifa ya kushirikisha mpango wa kupambana na athari za ukame na baa la njaa iliyoongozwa na naibu rais Rigathi Gachagua. Anavyoripoti mwanahabari wetu Geoffrey Nyongesa, mpango huo utaongozwa na afisa mkuu mtendaji wa Safaricom Peter Ndegwa na utategemea mfumo wa asasi mbalimbali za umma na kibinafsi kufanikisha ugavi wa msaada.
Ni mamia ya wakazi wa Engorika, Kajiado ya Kati waliofika kupata mgao wa angalau wiki moja. Hawa ni miongoni mwa Wakenya wanaohitaji kusitiriwa kwa msaada wa chakula kudhibiti athari za janga la baa la njaa lililochochewa na kipindi kirefu cha ukame nchini. Kajiado ni miongoni mwa kaunti 14 zinazohitaji msaada wa chakula kwa dharura. Taasisi za umma na za kibinafsi zinahusishwa kuwasilisha suluhu.
Njaa imetusumbua sana mpaka inabidi tunakula ng'ombe waliokufa misoga. Tunachemsha, tunakula, tunapea watoto wetu.
Kama si chakula imekuja leo, si ajabu kesho itangazwe kuna mtu amekufa na njaa. Kusema kweli, hii chakula imekuja kwa wakati ambaye inastahili.
Yamkini idadi ya Wakenya wanaohitaji msaada imepanda hadi milioni 6 kwa mujibu wa naibu rais.
The Deputy President of the Republic of Kenya, Honorable Rigathi Gachagua.
Akiongoza uzinduzi wa kamati ya kushirikisha juhudi za serikali, naibu rais Rigathi Gachagua amesema kamati hiyo itaweka mikakati mahususi kufaa Wakenya wenye haja.
The National Steering Committee on Drought Response that we are inaugurating today will, among other things, establish a private-led National Drought Mitigation Appeal Fund and mobilize resources to alleviate the impact of drought ravaging parts of this country.
Mpango wa kamati hiyo utajumuisha taasisi za umma na za kibinafsi chini ya wenyekiti wa afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya Safaricom Peter Ndegwa.
With this committee in place, we now have an opportunity to bring all our efforts under one umbrella and to have real long-term lasting impact in terms of both dealing with the emergency.
Tayari msaada unasambazwa kupitia taasisi kama KDF na NYS katika kaunti zinazoathirika na hali hii. Katika mojawapo ya hafla ya kwanza, zaidi ya tani 50 za vyakula zimetolewa na NYS leo Kajiado ya Kati.
Tumeona kweli mizoga imekufa, ni mali mingi imetokomea na ni kwa sababu ya ukame, na kweli tukaona kweli kuna wamepoteza, wananchi wamepoteza sana. Ndiposa tukasema kwamba kama wamepoteza na kile kinachofanya wategemee maisha hapa ni mifugo, lazima pia wana njaa.
Na hiki chakula tunakigawa sasa hivi, tumekigawa kwa makundi ya vijiji. Tuko na vijiji 19 kati ya Orinie na Isilale sub locations, na tumewagawa kwa hivyo vijiji.
Jamii za wafugaji hasa zimeathirika pakubwa baada ya maelfu ya mifugo kuangamia, ila mvua inayoonyesha maeneo kadhaa imeleta afueni. Geoffrey Nyongesa, NTV.